Kabla ya kuchukua hatua, tunatoa elimu na ushauri kwanza, na hatua hizi zinakuja pale baada ya mwajiri kuona kwamba anakaidi bila sababu. Kwa hatua ya kwanza ni kutoa amri tekelezi. Amri tekelezi inaitwa compliance order. Hii ni amri ya kisheria ambayo mwajiri anapewa kutekeleza yale mapungufu ambayo yamebainika kwenye kaguzi zetu, na tunampa siku 30 ili atekeleze hiyo amri tekelezi. Na baada ya kutekeleza au kutotekeleza, afisa kazi ana jukumu la kuhakikisha hiyo amri imetekelezwa. Sasa asipotekeleza, sasa ndipo tunampeleka mahakamani ili mahakama iweze kutoa uamuzi wa kisheria. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, tuna waajiri ambao wanaajiri wageni kuja kufanya kazi nchini. Wageni hao wanatakiwa kupata kibali cha kufanya kazi nchini. Na pale ambapo huyu mfanyakazi mgeni ameingia nchini na kufanya kazi bila kibali, basi pia tunachukua hatua ya kumpeleka mahakamani ambapo anaweza kulipa faini isiyopungua milioni 10. Na kuna wafanyakazi wa kigeni wengine ambao wakipewa vibali wanatekeleza kinyume na masharti ya kibali chake. Kwa hiyo kamishna wa kazi ana jukumu pia la kufuta kibali hicho. Hii ni moja ya hatua ambayo inachukuliwa pale ambapo mgeni huyo anashindwa kutekeleza majukumu yake kinyume na masharti ya kibali alichopewa. Lakini pia tunatekeleza jukumu lingine pale waajiri asipotekeleza majukumu yake vizuri, tumempa leseni ya kuunganisha wafanyakazi sehemu za kazi ili wapate ajira. Asipotekeleza ile masharti ya kibali chake au leseni yake, pia tunaweza tukafuta leseni yake. Kwa hiyo tuna njia nyingi za kumpa mwajiri ambaye hawezi kuzingatia, lakini sisi tunapendelea njia ya kutoa elimu na ushauri. Hizi ni njia ambazo zinalazimika baadaye kabisa kama huyu mwajiri ameshindikana, ili kuleta mahusiano mema na kutambua umuhimu wa waajiri hao katika fursa za ajira na mahusiano sehemu za kazi. Kwa uchache hayo ni hatua. Lakini pale ambapo mfanyakazi ameonekana kwamba ameonewa, inawezekana amevunja mkataba na mwajiri wake au mwajiri amevunja mkataba na mfanyakazi, basi tunatoa ushauri kwa wafanyakazi kwenda kufungua mgogoro mbele ya Tume ya Usuluhishi na Waamuzi CMA ili apate haki yake. Kwa hizi ndio hatua ambazo tunazichukua. Lakini kuna mambo ambayo yanatekelezwa kwa sasa ambayo tunaona kwamba hizi hatua ambazo zinachukuliwa ni kwa ajili ya kuzingatia sheria, sio kwa ajili ya kumkomoa mtu na kuweka mizania ya usawa sehemu za kazi. Ili kuwa na kazi za staha, lazima hii hatua zichukuliwe. Na tunashukuru kwamba waajiri wengi sasa wanatambua mamlaka ya kamishna aliyonayo, na wengi wanapenda kutimiza sheria bila shuruti. Ni waajiri wachache ambao inawezekana kutokujua au wengine ni kwa sababu zao binafsi wanashindwa kutekeleza, lakini kwa misingi mikubwa waajiri wengi wakishaelekezwa wanatekeleza sheria.
Kuna ambao mpaka sasa mmeshawachukulia hatua?
Ndio wapo kesi ziko mahakamani katika mikoa mbalimbali, wapo kesi zinaendelea, lakini kwa sababu ni swala kimahakama, ni muhimili mwingine, hatuwezi kuwataja kwamba ni fulani na fulani.
Aha.
Wapo wafanyakazi, waajiri wengi ambao, waajiri wachache ambao wamechukuliwa hatua. Wapo.
Labda ni njia zipi sasa wafanyakazi wanaweza kuzitumia pindi wanapokuwa na changamoto katika maeneo yao ya kazi?
Asante. Kuna njia mbalimbali ambazo zinaweza kutumika. Kwanza ni kufuata kanuni na taratibu za kazi ambazo mwajiri ameziweka. Lakini pili ni kufuata utaratibu wa malalamiko. Sheria yetu na kanuni zetu imeweka utaratibu mzuri wa malalamiko sehemu za kazi. Tuna kanuni za 2017 na kanuni za 2007 zimeweka utaratibu wa kutoa malalamiko ya mfanyakazi sehemu za kazi, kuwafuata utaratibu huo. Lakini pale anapoona ameonewa, hajatendewa haki, basi ofisi zetu ziko wazi katika mikoa yote Tanzania bara.
Anaweza kwenda katika ofisi yetu za kazi katika mkoa husika akatoa malalamiko yake, na afisa kazi atachukua hatua ya kuweza kulifanyia kazi lalamiko hilo na pia kumwita mwajiri ili aweze kutekeleza misingi ya sheria kama ilivyoelekezwa kwenye sheria zetu.
Kamishna, tumeona Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa akifungua mipaka ya nchi yetu kwa kuonyesha aina ya serikali anayoiongoza kukaribisha wawekezaji wengi nchini. Je, ofisi ya kamishna wa kazi imekuwa na mchango upi katika kuhakikisha dhamira hiyo ya rais inafanikiwa?
Asante sana. Katika kuunga mkono dhamira ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Kamishna wa Kazi au Ofisi ya Waziri Mkuu Kazi, Vijana, Ajira Wenye Ulemavu imeweka mazingira rafiki kwa wawekezaji kuweza kuajiri wafanyakazi wa kigeni ambao wana sifa kufanya kazi kwenye makampuni. Kwa sasa tuna mfumo wa elektroniki wa kuombea vibali vya kazi ambao ni rahisi. Mwajiri huyo akiwa nje anaweza kumwombea kibali, akiwa ndani anaweza kumwombea kibali kupitia mfumo wa elektroniki ambao upo ni rafiki na ambao unatoa vibali hivi kwa urahisi, lakini kwa siku chache, ndani ya siku 14 kibali kinakuwa kimesha tolewa. Kwa hiyo hii linasaidia pia katika uwekezaji kwa wale ambao waajiri wanawekeza ndani ya nchi. Lakini pia tumefungua vituo kwa ajili ya kuwezesha hao wawekezaji kupata huduma kwa urahisi. Tuna kituo pale TIC. TIC, ofisi ya TIC ambayo ni kituo jumuishi, tuko pale. Tuna maafisa kazi ambao kazi yao ni kuwawezesha wawekezaji kupata huduma za kisheria, lakini huduma za vibali vya kazi kwa raia wa kigeni. Tuna ofisi pale EPZA. Pia tuna maafisa kazi pale ambao wanatoa huduma kwa waajiri ambao wanawekeza nchini. Lakini pia kwa kuzingatia hayo, tunaweza kufanya usimamizi wa sheria bila shuruti kwa kutoa elimu na kushirikiana na wadau mbalimbali wa sekta mbalimbali. Tutakupa mfano kwenye sekta ya ujenzi ambako kuna wafanyakazi wengi sasa wanafanya kazi. Kwa tunakuwa na vikao na sekta husika, waajiri husika, hata wa kigeni, na kuwafundisha mbinu mbalimbali na namna sheria zetu zinavyofanya kazi. Kwa hiyo tunaunga mkono kwa namna hiyo juhudi za Mheshimiwa Rais.
Mikakati gani sasa ipo ya kuhakikisha wageni wanarithisha ujuzi adhimu kwa Watanzania?
Nashukuru sana mwandishi wa habari. Moja ya takwa letu au takwa kwenye sheria ya kuratibu ajira za wageni ni pale mgeni anapoingia nchini ni kurithisha ujuzi kwa wazawa, inaitwa succession plan. Kwa hiyo tunamtaka kila mwajiri anayeajiri mgeni mwenye ujuzi, basi aweze kuwa na mpango wa kurithisha ujuzi huo kwa wazawa, na mpango huo ni kusajili kwa kamishina na kuwasilisha kwa kamishina wa kazi. Kwa kamishina wa kazi anafanya kazi ya kufuatilia mpango huo wa urithishaji na kuona wazawa wanapata nafasi ya kuweza sasa kutumia ujuzi ule ambao wameupata kwa wageni hao. Hilo ni jambo ambalo linafanyika. Ni moja ya takwa la kisheria kwamba baada ya mgeni kuingia mwenye ujuzi, basi atarithisha ujuzi wake na kutupa mpango anapoomba kibali au anaporenew kibali chake. Kwa hiyo ni jambo ambalo linafanyika kuhakikisha kwamba, lakini pia ni kuhakikisha kwamba wale wafanyakazi wa kigeni wanaoingia wanaingia kwa utaratibu. Sasa hivi tumeweka kwa mfano uwiano, kila mgeni mmoja akiingia nchini basi kuwe na wafanyakazi 10 wa Kitanzania. Kwa hiyo mfanyakazi mmoja wa kigeni tunaamini kwamba sasa anaweza kurithisha miongoni mwa wale Watanzania 10, anaweza karithisha ujuzi kwa Watanzania hao.
Na sheria inasemaje kwa raia wa kigeni anayefanya kazi bila kuwa na kibali nchini?
Asante sana. Pale ambapo raia wa kigeni anaingia nchini Na kufanya kazi, kuwa na mahusiano ya kiajira katika kampuni husika. Akifanya kazi bila kibali anakiuka sheria na ni kosa la jinai. Kwa hiyo anaweza akashtakiwa mahakamani na mwajiri anaweza akatoa faini baada ya kubainika kwamba amemwajiri mfanyakazi wa kigeni bila kibali. Anaweza kutoa faini isiyopungua milioni 10